Ukipumbazwa ufahamu ama ufahamu ukifungwa, utaanza unakinzana na mifumo iliyopo.
When your mind is manipulated, or when the mind is bound, you will start going against the systems around.
Yaani ghafla system zilizopo za ulimwengu hauwezi kwenda nazo sana.
Suddenly, the all available systems in the world, you cannot work with them.
Yaani wewe jana unaiona leo, na ndio maana utavaa lile shati la jana.
You are yesterday, you see today. That's why you put on the shirt of yesterday.
Leo utaiona jana, ndio maana utavaa suruali ile ile ya jana.
Today, you see yesterday. That's why you put the same trousers of yesterday.
Mifumo inakataa.
The systems are opposing each other.
Ninamwangalia mtu kama Petro ambaye alipojazwa Roho Mtakatifu ufahamu wake ukawa sawa. Siku ya kwanza anapiga injili, hakuwa na mahali anasoma. Alianza kusema kuanzia Adamu mpaka kuzaliwa kwa Yesu.
David,
Yaani akawa anafungua chapter baada ya chapter, chapter baada ya chapter, chapter baada. Kasome kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya 3 sura ya 4, utaona kitu ninachosema ni nini.
the man was opening the book of Acts, open from chapter 3. You see what I'm talking about.
Ni alama ya ufahamu uliofunguka.
It's a sign of the mind that is redeemed.
Miungu ikipiga ufahamu wako, hata mahubiri yanapohubiriwa huwezi kuelewa.
When your mind is manipulated, you cannot understand the
Wanasaikolojia hawawezi kucancel spirits. Psychologians, people they cannot cancel spirits.
wanasaikolojia hawawezi wakansel roho.
Kuna mahali ndoa yako imepigwa na roho, kwa hiyo hakuna mwenye akili utampelekea atumie akili ya sort out. Unahitaji the divine intervention.
When your marriage is attacked by the spirits, unahitaji mwingilio wa Mungu.
So kuna matatizo ambayo yameenda zaidi ya matatizo kwa sababu yamehusisha spirit.
There are problems that is going beyond the problems because they have involved the spirits.
Kwa hiyo utaanza kuangalia nani anakosa, nani anakosa, nani anakosa.
You start looking, who has a mistake?
Sasa watu wamevaliwa mapepo, mfano kanisani wanagombana, alafu unaanza kuwaita, hebu na wewe jieleze.
Who is the mistakes? They are angry. And you want to call, okay, now express yourself.
Na wewe jieleze.
And you tell your story.
Hata wakajieleza vipi hao wamevamiwa.
No matter how they express themselves, they are under attack.
Kwa sababu kanisani huku tunatakiwa tufurahiane.
So in the church, you're supposed to be happy for each other.
Kanisani huku ni mahali pa amani.
It's a place of peace in the church.
Kanisani huku ni mahali ambapo ukiniona mpendwa mwenzangu uwe na mzigo wa kuniombea, so unione ngoromiko.
It's a place to pray for others.
So ile tu hali ya kwamba tayari kuna kitu kimeshakaa ndani yako, kimekaa kama nge. Yule scorpion namna hii.
That feeling, that is something,
Yule ambaye anainuaga kimkia chake hivi. Hii ni alama tayari kuna spirit zinafanya kazi kwako.
that's a sign that a spirit is working against you.
Ufahamu unapumbazwa.
The mind is manipulated.
Hiyo ni moja, unapumbazwa.
That's one.
Ukipumbazwa unakuwa ni mtu ambaye kwa kweli unaiona jana ni leo na leo ni jana.
When your mind is manipulated,
So you never have any changes in your life.
it's bound.
Ufahamu unapigwa kwa njia gani? Moja, kupumbazwa.
One, the mind can be manipulated.
Alafu mbili, kufungwa.
And second, the mind can be bound.
Unafungwa.
The mind is bound.
Ufahamu ukifungwa, huyu mtu hawezi kuwa msaada hata kwenye familia.
When the mind is bound, this one cannot be of help, even in the family.
Ndio utashangaa jamii nzima inamtegemea, lakini ndio mlevi.
You see, the whole family is counting me, but he is the drunkard.
Watu wanamwangalia wanaona kama huyu mbona ndio ndugu yetu, anatakiwa asimame, ndo kaka wa kwanza.
This is the firstborn.
Lakini kwa nini anafanya vituko vya ajabu namna hii?
But why is he behaving like that?
Miungu imefunga ufahamu wake.
The ancestral spirits have bound his mind, has bound his mind, completely closed.
Umefunga ufahamu wake. My God.
Mungu wangu.
Nafikiri wiki nitakuwa nazungumza kwa habari ya kuzifungua hatima.
I think this we will talk about delivering the destinies.
Unlocking, to unlock destinies.
To unlock the destinies.
Kuna vitu ambavyo nitakuonyesha na tutaomba juu ya hatima yako na utaona kitu Mungu atafanya.
We shall pray for your destiny and you'll see what is going to happen to you.
I can assure you, watu waliofungwa fahamu zao ni waajabu. Wewe wahubirie unavyowahubiria, watakusikiliza.
Preach as you can preach.
Amina watasema,
They will say amen, but after that they remember nothing that was preached.
lakini wakitoka hapo nje hawakumbuki chochote. Ufahamu umefungwa.
The mind is bound.
Hakumbuki kitu.
Nothing they remember.
Na kama hakumbuki ulichofundisha, maana yake hawezi kukumbuka saa akijaribiwa kwa alichofundishwa.
And if they don't remember what you taught, that means they cannot remember when they attempted for that that you are taught.
Unanisikia kitu nasema? Kwa hiyo atakuwa ni mtu wa kufeli majaribu kila wakati na hatapiga hatua.
So
Maana majaribu ni mtaji wa kuongeza imani na wa kukupigisha hatua. Na huwezi kushinda majaribu ni mpaka ufahamu umefunguka, unalielewa neno la Mungu.
this person will never prevail against the temptations.
So ukijiona wakati mwingine unapita mahali alafu unakumbuka mafundisho ya madhabahuni, maana yake Mungu alifungua ufahamu wako ukaelewa.
So sometimes when in situations you remember the teaching of the altar, that means God opened your mind, you understand.
So kuna watu ambao fahamu zao zimefanyeje?
So some people, their minds are bound, they are bound, they are bound.
Zimefungwa. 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 Zimefungwa wasione mbele.
They should not see ahead.
Kwa sababu sikiliza, mwanadamu haoni kwa macho haya.
A man does not see by the naked eyes.
Ufahamu nao una macho wa kuona.
The understanding also have got eyes to see.
Haleluya. Kuna watu wengine hapa mna nguvu kubwa za uumbaji kwenye fikra, the power of creativity.
Some of you have got a great power to create things.
Na siku moja nilikuwa namwombea mtu mahali,
One day I was praying for someone in a certain place.
Roho wa Mungu akaniambia mwambie namfungulia macho yake ya uumbaji,
The Spirit of God said, I opened for him his eyes of creation.
ya
The creativity.
ule uwezo.
That the creativity.
Ufahamu ukifungwa
When the mind is bound, you cannot see the reason to get married.
huwezi kuona sababu ya kuolewa. Kwa hiyo hatutakushangaa ukisema mimi sina mpango huo.
And so we are not surprised when you say, I don't have that plan.
Mmemsikia dada aliyetoka kutoa ushuhuda hapa, ufahamu wake ulifungwa akaenda akaacha kazi from nowhere.
You heard that sister.
Si mmesikia?
The mind was bound. She went and resigned just like that.
Na niliwaambia saa ile shikeni ile neno, nasema ufahamu wangu ni kama umefanyeje?
He said, it's like my mind was locked.
Si mlisikia nikiwaambia mlishike hilo neno? Tafsiri ni wazi ya kwamba huyu mtu ufahamu wake ulifungwa, akaona kazi ni mbaya, haifai, haistahili.
That means her mind was locked. He saw the job was bad, was not good.
Ufahamu ukifungwa, hata kama ni mhubiri, ukiwa unasoma neno namna hii, utakuwa unalisoma neno la kawaida tu, kwa sababu huwezi kuona kitu kipya kwenye maandiko.
So she resigned. When your mind is bound, you can't see anything new from the scriptures.
Ndio maana unashangaa wakati mwingine tunakuja tunasoma andiko hapa mpaka unashangaa, unasema mbona mimi kila siku nasomaga hapo?
That's why sometimes we come with a scripture and we're surprised.
Si kwamba umepungukiwa na mafunuo, Unachotakiwa kuingia kwenye ulimwengu wa roho, Mungu akufungulie ufahamu wako uweze kuyaelewa na maandiko.
Not that you lack revelations. God has to help you to intervene in your mind to open to understand the scriptures.
So tunao watu ambao fahamu zao zimefungwa,
Some people's minds are locked.
wengine zimepumbazwa, wengine zimefungwa.
Some are manipulated, but others, the minds are locked.
Amen.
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 Ufahamu ukifungwa utafanya vitu ambavyo watu hawajakutegemea ufanye.
When your mind is locked, you do strange things.
Kila mtu anakungojea uchukue hatua, lakini wanakushangaa na wewe unawashangaa.
Everyone will expect you to take a step and you aren't doing anything.
Wewe ndio kaka wa familia nzima,
And you are the brother of the family.
mambo hayaendi vizuri, familia nzima inakuangalia namna hii, atasemaje?
Things are not moving. The whole family look at you. What will he say?
Na wewe unawaangalia hivi,
And you are looking at them.
wanakushangaa,
They are surprised.
wanakuuliza tu, kwa nini unasema hivi? Mimi sina cha kusema,
They ask you what you say. You say, I have nothing to say.
sioni kitu chochote cha kufanya hapa.
I don't see anything to do.
Jua ya kwamba una shida ya kiufahamu.
Know that you have a problem in your mind.
Na nimetangaza sana, tunaenda kuwa na seminar, nitaitangaza karibuni, namna ya kuombea ufahamu wako ili uweze kupiga hatua.
We shall have a seminar how to pray for your mind.
Maana kuna watu wengi ambao wamekwamishwa kwenye ufahamu na hatua zao zikakwamishwa.
We have many people who are attacked in their mind and their steps are also hindered.
Ufahamu unafungwa.
Their mind are locked.
Sasa mtu anaona kibaya ni kizuri na kizuri ni kibaya, kwa sababu ufahamu umefungwa.
So a person sees something bad, or bad is good, and someone seeing the good is bad. He sees vice versa because the mind is locked.
Kuja kanisani na kumwabudu Mungu hapa, nisikilize watu wote, ukakaa ukawa unaabudu, unaona kuna chosha, lakini kukaa klabu mpaka asubuhi huoni kama kuna chosha.
Coming to church and worshiping God here, and you are sitting worshiping God, and you see it makes you tired. But being the club the whole night, you see nothing bad.
Ufahamu umefungwa.
The mind is bound.
Kuja kanisani ukakaa hapa, hata kama utasacrifice siku nzima, unaona kama ni mzigo, lakini kukesha ukifanya kazi,
Coming to church and you sit in the church, even if the whole day, you see like it's a burden. But to keep watch all night long working, you are working 12 hours, you connect 12 hours, you can
yani unafanya kazi masaa 12, unaunganisha 12 tena mpaka asubuhi, unaweza kufanya masaa 24 na hauoni kama ni shida, lakini kwenye uwepo wa Mungu unaona ni kitu cha mateso.
work 20, you can work 24 hours, but you can't be in church for 24 hours.
Ufahamu umefungwa.
That means your mind is locked.
Namba 3, ufahamu ukipigwa nini kinatokea?
The third, what happens when the mind is attacked?
Nimesema moja, unapumbazwa.
I've said one, you are manipulated.
Mbili, unafungwa.
Second, you are bound.
Tatu, unavurugwa.
Third, that is frustrated.
Mtasikia kabisa anasema niacheni kabisa,
Where someone say, please leave me alone.
kichwa changu leo hakijatulia.
My mind, my health today is not good.
Kama una tabia kusema namna hiyo, ni tafsiri ya
If we all say like that, that means your mind.
niacheni kabisa, kichwa changu leo msikichezee kichwa changu kabisa.
Please leave me alone. Today, leave me alone.
Vita za miungu huwa zinavuruga ufahamu.
The battle of the ancestral spirits,
Ndio maana utamwona mtu anakaa na kusikiliza vizuri,
someone can be listening to you.
anaokoka, anakuwa mshirika mwaminifu, analisikiliza neno mpaka unasema huyu akiendelea hivi hatafika mbali.
Someone is born again in the faithful servant. And you think, if you continue like this, You reach somewhere.
Hey, Saa kichwa kimevurugika.
The moment the head is frustrated, you won't know where it started.
Utaelewa ameanzia wapi. Ghafla kichwa kinavurugika, puu.
Suddenly, the head is frustrated.
Hataki kusikia cha Mtema Kuni
You don't like to hear anything.
wala cha Daniel Joshua. Ufahamu unavurugwa.
The mind is frustrated.
Ghafla unavurugikiwa kwenye ufahamu
Suddenly, you are confused
kwa sababu ya miungu.
because of the ancestral spirits.
Ni watu wangapi wamekuwa wahanga wafahamu sawa kuvurugika?
How many people are the victims when their minds are frustrated?
Na wengine kuna saa wanasikia kabisa kwa kichwani kama kuna kitu hakijakaa sawa.
Some feel sometimes like things are moving round in their head.
Wanasema ngoja nikalale kwanza.
They let me go to sleep a little bit.
Na akilala anajiona yuko kijijini kwao.
And when they sleep, they dream about their village.
Sikiliza, stress hauziondoi kwa usingizi, unajiandaa kufa.
You don't remove stress by sleeping.
Biblia inasema nitwikeni mimi fadhaa zenu zote.
The Bible says, cast all your burdens into me.
So kuna wakati lazima uende umtafute Mungu kwenye maombi.
There are times you must seek God in prayers.
Umetingwa na vitu vimekusonga songa, lakini unatafuta maombi.
There are a lot of things happening around you seek God.
Ukitoka kwenye maombi una furaha.
After the prayers, you are happy.
Mmesikia ushuhuda ule dada binti hapa anasema alipoteza begi huko Korea,
You see, she lost a bag in Southern Korea, but she got in prayers.
lakini akaingia kwenye maombi, na alipotoka kwenye maombi alitoka na nini?
Got out of prayers. She was happy.
Ana furaha, yuko vizuri kabisa.
She was joyful. She was okay.
Sika unanielewa?
You hear this?
Ametoka yuko vizuri kabisa. Kwa nini?
She was okay.
Maombi ni mahali ambapo watu wanapeleka shida zao, wanamtwika Mungu fadhaa zao.
Prayers is a place where we stand, is where we cast.
Hebu fika mahali ambapo
Come to a point where
hicho kichwa kinapokuvuruga namna hiyo, usikimbie maombi,
when you are headed, don't run away from prayers.
usikimbie kanisa, usikimbie watumishi wa Mungu.
Don't run away from church. Don't run away from ministers of God.
Niliwahi kusema hapa, haijalishi unakutana na nini, lakini hakikisha kuna watu ambao hata wakikuita katikati ya hasira utaenda.
I once said here, regardless what you are passing through, but make sure there are people, when they call you, you respond.
Yaani jiapishe kwamba huyu mtu hata kama nimejamu, nimekaribia kupasuka kama baluni, nitaenda nimsikilize.
Even if you're about to blast like a balloon, you'll go.
Sasa wewe jiweke tu namna hii, sitaki kusikiliza mtu, sitaki kumsikiliza mtu, sitaki kumsikiliza mtu, sitaki.
But you say, I don't like to hear from any person.
Ni alama ya mizimu imevuruga ufahamu wako.
That means the ancestral spirits have frustrated your mind.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie ni alama ya mizimu. Mwambie hivyo hivyo kwa upole, ni alama ya mizimu imetingisha beriti huko kichwani.
It is a sign of the ancestral spirits have shaken, they frustrate the mind.
Katikati ya kuabudu namna hii,
Amidst the prayers,
ghafla mawazo ya ajabu yanakujia
suddenly strange thoughts come to you
hadi unapoteza wingu la Mungu,
until you get lost of the presence of God, because the ancestral spirits have frustrated your mind.
kwa sababu mizimu imevuruga ufahamu wako. Hapa kwenye ufahamu nagusia sana, kwa sababu hatima yako, yani how smart you are, you'll prove in your life. Yani kichwa kikiwa vizuri na maisha yanakuwa vizuri, lakini kichwa kikifungwa na maisha hayawezi kuwa sawa. Nisikilize, itakusaidia.
Listen, the ancestral spirits, the gods, frustrate the mind.
Miungu inavuruga fahamu sawa. Mungu akusaidie katika safari yako ya wokovu.
God help you in your journey of salvation.
Mungu akusaidie katika maisha yako ya kila siku.
God help you in your daily life.
Ufahamu wako usivurugike katika jina la Yesu aliye hai.
Your mind should not be destroyed in the name of living Jesus.
Hivi unajua hichi ninachokisema ni cha muhimu sana. Kuna wengine wamekuwa vichaa kabisa kwa sababu ya miungu kuvuruga fahamu zao.
Do you know some people have gone crazy because of the gods destroying their mind?
Na wao wanafikiri ni wa kiroho, kumbe kichwani kumevurugika.
They think they are spiritual, not knowing that in their mind.
Niliwahi kuwapa ushuhuda wa dada mmoja ambaye nilimpeleka kwenye huduma mahali,
I gave a testimony of one lady that I took for ministry somewhere.
nikamwacha huko.
I left her there.
Nashangaa simu inaita.
The phone called.
Oh, roho ameshuka, roho ameshuka.
She said, the Spirit of God has come down.
Nikamwambia roho namna gani niambie?
I said, what the man of spirit is this?
Roho ananiambia nichane Biblia, nichemshe, ninywe, ni agano langu na Mungu.
The Spirit is telling me, the Spirit is telling me to tear the Bible, boil it in the water, let it be a covenant with God.
Nikagundua mdudu, mdudu.
I discovered that is an insect.
Sema mdudu.
An insect.
Sasa Mungu ametuleta hapa leo
So God brought us today
kutufungua,
to deliver us, to set us free.
kutuweka huru. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu.
If you believe, you will see the glory of God.
Nasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu.
If you believe, you will see the glory of God.
Uko tayari kumwamini Yesu na mtumishi wake?
Are you ready?
Uko tayari kupiga hatua nyingine?
Amen.
Uko tayari kumuona Yesu anayetenda miujiza?
Amen.
Uko tayari huduma yako kuachiliwa?
Amen.
Watoto wako kuachiliwa?
Amen.
Sema Yesu nakupenda, asante.
Yesu nakupenda.
Oh, Yesu nakupenda.
Jesus, I love you.
Yesu nakupenda, asante.
Jesus, I love you very much.
Simama kwa miguu yako kanisa.
Stand on your feet, church.